Ya crop tunayozalisha Tanzania, what is the CIF rate watakayoweza ku provide au FOB rate wanayoweza ku provide. Kwa hiyo wakishakupa hiyo, maana yake sisi kwetu itakuwa rahisi ku work backward. La pili, from our end, labda tukubaliane in a span of 14 days tuta communicate na nyinyi juu ya list of companies ambazo zimeletwa na Tanzania Private Sector Foundation na ambazo zimeshajisajili Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu tuko nao hapa, na sisi mtu wetu wa crop development ndiye center na center wa hili jambo, kwamba yeye ndio atakuwa center wa hili jambo la kucoordinate both sides. Tutafanya kama tulivyofanya coordination ya kikao hiki, tulivyokuwa tunafanya coordination ya kusign ile protocol. There will be no bureaucracy in the middle.
La kwanza sisi tumekuwa kwanza kama Wizara ya Kilimo na wenzetu wa foreign kupitia ubalozi wetu wa China, tumeanza toka mwezi wa 4 kama sikosei juu ya swala la kusaini protocol ya kuweza sisi kufungua soko la China. Mwezi wa 8 wa 9 protocol ile ikakamilika. Baada ya kukamilika, mwezi wa 11 protocol ikawa imekamilika kwa ajili ya kuuza straight zao la soya China. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi kama mlivyoona, tumefanya conference call ambayo imehusisha video conference call ambayo imehusisha sekta binafsi wakiwepo Tanzania Private Sector Foundation, watu wa Tanzania Chamber of Commerce na makampuni ambayo yananunua mazao ya kilimo. Lakini upande wa China tumefanya kikao na kampuni kubwa 4 za China pamoja na balozi wetu na timu yake kuweza kualign mambo yafuatayo. La kwanza, kualign kwenye swala la utaratibu, kwamba huu mchakato wa usajili wa kampuni usiwe na ukiritimba. Kwa hiyo tumefikia maamuzi kwenye kikao kwamba watu wote wanaotaka kuexport soya watasajiliwa kama sheria na utaratibu uliopo kule, ili custom ya China iweze kuwaingiza kwenye database. Imetupa utaratibu ambao wanataka. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba zoezi la usajili litakuwa coordinated na Tanzania Private Sector Foundation na Wizara ya Kilimo bure, bila gharama yoyote, ili masuala ya usajili na documentation zikishakamilika, sisi tunachukua hizi kampuni zote tunazipeleka ubalozini ili ubalozi uweze kuzikabidhi kwenye mamlaka ya China ziweze kuingizwa kwenye mfumo wa makampuni yanayopeleka bidhaa zetu China. Kwa hiyo hili tumekubaliana. La pili, tumekubaliana na wenzetu wa China leo na yale makampuni manne yatupe volume estimation kwamba kila kampuni inahitaji kiwango gani na kwa muda gani na chenye ubora gani, ili wakulima wetu waweze kuzalisha kile ambacho kinahitajika kwenye soko. Tumewaomba watupe indicative price ya FOB kwamba tani moja itakuwa ni shilingi ngapi, ili sisi tu work backwards, wanunuzi wote waingie mikataba na wakulima kwa mfumo wa contracts ambayo itakuwa inaonyesha volume wanayozalisha huyo mkulima, bei atakayomuuzia huyo mnunuzi, ili kuwe na uwazi katika mchakato wote. Jambo jingine tumekubaliana swala la aggregation. Zile kampuni za China zimeomba taasisi za serikali na ushirika utumike kwa ajili ya kuaggregate, kwamba unayakusanya mazao kutoka kwa wakulima, na jeshi la magereza wamekuwa na wameomba. Kwa hiyo tumemwomba balozi akae na hizo kampuni nne, hizo MOU kwa ajili ya kusign na taasisi zetu za Tanzania iwe fast tracked, na tumekubaliana hizi kazi zinaisha ndani ya siku 14. Kwa hiyo tumewapa TPSF deadline watuletee list ya makampuni, na sisi ndani ya siku 14 ili zoezi lote la process ya usajili na kuyakabidhi makampuni kwenye ubalozi wetu wa China liwe limekwisha. Kwa hiyo hii ndio tulichokubaliana. Lakini jambo jingine ambalo tumekubaliana katika mkutano wa leo, sisi Wizara ya Kilimo tuta establish display center katika jiji la kibiashara la Shanghai.
Pale mwaka 2018 serikali ya China iliipatia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania square mita 100 ambayo itatumika kwa ajili ya kudisplay mazao yetu. Kwa hiyo nini tumefanya? Tumekubaliana na balozi wiki ijayo atuletee gharama zinazohitajika kutengeneza hiyo display, namna gani itasimamiwa. Hatutomtoa Mtanzania kutoka Tanzania kumpeleka kule, lakini nadhani hiyo display ubalozi utacoordinate kupatikana kwa mtu atakayekuwa anaisimamia, kwa sababu bila kujimarket katika soko hamwezi kujulikana mnazalisha nini. Kwa hiyo tumeamua tutaanzisha a display ya mazao ya kilimo katika soko la China na katika jiji la kibiashara la Shanghai. Lakini pamoja na hilo tutaanzisha bonded warehouse ambazo zitakuwa za kwetu, ili wafanyabiashara wetu wakinunua mazao huku waya export moja kwa moja wakayaweke katika ile bonded warehouse ili tuweze kuuza. Dunia kwenye biashara imebadilika. Yaani mteja sio asafiri aje Mbinga. Mteja anataka apate zao lile pale kwenye eneo lake la jirani. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Balozi ametueleza kwa kina nchi za Afrika ambazo zimeshaanza kufanya hivyo. Ethiopia wanafanya hivyo, Ghana wanafanya hivyo, lakini nchi kubwa ambazo zinafanya mazao ya kilimo kama Brazil wameestablish their own display center katika jiji la Shanghai. Kwa hiyo na sisi tutafanya, tumekubaliana kwamba by next week watuletee cost, na sisi kama serikali tutaomba mamlaka tuweze kupata hizi fedha ili tuweze kufungua display center ya mazao ya kilimo China, ili China ijue Tanzania ina maharage aina ngapi, yenye ubora gani, ina sesame, ina ufuta wa aina ngapi, wenye ubora gani, ili yule mnunuzi kampuni kubwa aingie kwenye display zile zetu zielezee mazao yetu, sifa zake. Tumekubaliana na hizi kampuni nne kwenye maongezi kwamba soya inayozalishwa Tanzania ni non-GMO. Wenzetu kwingine wanako import kutoka kwao, soya zao ni GMO. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuuza soya yetu kwa bei ambayo inafanana na GMO crop. Kwa hiyo tumekubaliana zile kampuni nne watakaa na balozi wetu kwa ajili ya kuestablish a premium price kwa ajili ya soya yetu ili tuweze kujiuza, kwa sababu sisi our competitive edge kwenye mazao ya kilimo mojawapo ni kuwa kwamba mazao tunayozalisha ni non-GMO compared na wenzetu tutakaoenda kucompete nao katika hilo soko. Lakini kwenye kikao vile vile leo nimemwomba balozi afuatilie kwenye mamlaka ya China, walituletea variety 4 za mbegu za tumbaku. Tumeshazifanyia majaribio na zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo tunawahitaji wao waje kwa ajili ya process ya kuverify na kuweza kucertify ili tumbaku iuzwe straight wapi? China. Jingine tumekubaliana pale katika conference, nimemwomba balozi aweze kufanyia kazi swala la zao la kahawa na zao la avocado ili tuweze kuuza straight China avocado. Avocado yetu sasa hivi itatoka Tanzania itanunuliwa na watu kutoka Kenya, jambo ambalo sio dhambi, halafu wao ndio wana export kupeleka China kwa sababu tayari kuna government to government agreement kwenye swala la avocado. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuanze mchakato wa mazao ya mboga mboga na matunda kwa ajili ya kuuza moja kwa moja katika soko la China. Kwa hiyo hii ndio summary ya mkutano wetu na majadiliano yetu tulikofikia.
Kwa nini China?
China is the biggest market duniani population wise, na ukitazama kwenye swala la soya hawajitoshelezi kwa 87%. Kwa hiyo kuna huge opportunity. Sasa hivi wana import zaidi kutoka Brazil, wana import zaidi kutoka hizi nchi za Latin America. Lakini why China? Ndio ukweli, China ndio dili ya leo kwenye swala la market duniani. Hata Marekani anapambana kwa ajili ya kuuza soya yake China. Nadhani mlisikia wakati hivi karibuni, mwaka mmoja miwili iliyopita, mgogoro uliokuwepo Trade barriers zilizowekwa kati ya China na Amerika kuhusu swala la soya. Marekani analilia kuuza soya yake China. Brazil ambaye ni mzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo duniani analilia kuuza mazao yake China. Huko ndiko ambako kuna soko kubwa, lakini haina maana tunafunga masoko yetu ya Europe. Mfano sisi soya yetu tunauza Europe zaidi, na katika hizo nchi tunazouza Europe ni kwa sababu ya non-GMO. Kwa hiyo we need to open up the bigger market ambayo ni China. Na tukifanikiwa kufungua soko la China, automatically soko letu la mazao ya kilimo litakuwa kubwa sana na uzalishaji wa mazao haya utaongezeka.
Naitwa Nyasebwa Chimagu, ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao, Wizara ya Kilimo. Leo hapa tumekuwa na mkutano ambao wizara imekuwa imeratibu wadau mbalimbali wa tasnia ya maharage ya soya kutokana na hatua ambayo serikali yetu imefikia makubaliano ya kibiashara kati ya nchi ya Tanzania na China ambayo yalifanyika tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2020. Sasa baada ya kuwa tumefikia hatua, kazi iliyo kubwa kwetu kama nchi ni kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hiyo ya soko la China. Ni moja ya masoko makubwa kutokana kwanza na wingi wa watu katika nchi hiyo. Kwa takwimu za 2018 ilikuwa inaonyesha nchi hiyo ilikuwa na watu bilioni 1.3. Sasa katika soya tulikuwa na kikao hiki kwanza kueleza watu juu ya taratibu zinazotakiwa ili tuweze kufikia soko la China. Cha kwanza ni juu ya utaratibu kwamba makampuni lazima yasajiliwe na Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara. Hilo tumeshaliweka vizuri. Lakini kikubwa zaidi, kama tulivyotoa taarifa kwenye kikao hiki, tunayo changamoto katika uzalishaji kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya soko la China ambayo ni takriban tani milioni 106 kwa mwaka. Na sasa sisi moja ambacho kwamba tunazo mbegu za aina mbalimbali za soya takribani 9 ambazo zimesajiliwa. Kazi yetu sasa ni kuhakikisha kwamba zinazalishwa kwa wingi kupitia sekta za umma na binafsi, na hivyo tunatoa wito kwa kampuni za mbegu kote nchini kuhakikisha kwamba zinatumia fursa hii kuongeza uzalishaji wa mbegu bora ambazo zitawafikia wakulima ili tuweze kukidhi hilo tosha, kwa sababu tija yetu ni ndogo ili tuweze kukidhi. Kwa sababu ni sasa hivi uzalishaji wetu ni wastani kiwango cha juu ambao tulishafikia ni tani 20,000. Lakini mahitaji kama ulivyoona ya China ni karibia tani milioni 106. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado tunahitaji kuongeza uzalishaji. Lakini kikubwa vile vile ambao tumeongea hapa kwamba ili tuweze kufikia hapo, tunahamasisha vyama vya ushirika vijiunge katika uzalishaji huo ili uratibu uwe rahisi kuwapatia mbegu na pembejeo nyingine kwa pamoja ili uzalishaji uweze kuongezeka. Lakini kingine, tunaruhusu taratibu mbalimbali za kilimo, makampuni binafsi na wafanyabiashara wanaweza wakaingia mikataba na wakulima ama mtu mmoja mmoja au vyama vya ushirika. Lakini kingine tunahamasisha vile vile watu katika maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha soya, hususan mikoa ya nyanda za juu kusini, kaskazini. Tunaongea mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Arusha, lakini tunaongea Kilimanjaro, Morogoro, ili kuhakikisha kwamba hii mikoa, na uzuri tulikuwa na wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ndiko ambako wakulima na maafisa ugani wako kule. Lakini kikubwa ambacho sasa Wizara ya Kilimo tutakifanya kuanzia sasa hivi kutokana na hili fursa, na sisi commitment ambayo tumeitoa China ni kwamba hatuwezi tukashindwa nchi yetu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tutafanya Wizara ya Kilimo na kushikana na taasisi zetu kama TARI ni kuandaa sasa mafunzo maalum ya kilimo hiki cha soya katika maeneo yanayofaa na kueleza ubora unaotakiwa China, ili kila mtu anayekuwa anazalisha anajua kwamba viwango vinavyotakiwa, isitokee kwamba mkulima amezalisha na baadaye mazao yake yakakataliwa kwa sababu hayana ubora. Kwa hiyo usimamizi utaanzia kuanzia ngazi ya uzalishaji mpaka hatua ya usafirishaji ili kuhakikisha kwamba wakulima sasa wa Tanzania kupitia zao la soya wanaongeza kipato chao.